Maje na ndugu zetu waliotekwa. Na mimi nipongeze kwa mada hii nzuri ambayo inazidi kutusaidia zaidi kutolifanya jambo hili la binadamu kutekwa na kupotea lisipotee kabisa, na mada kama hizi ziendelee kuwepo tu, dada Maria kabisa. Nianze kwa kutafakari sana juu ya habari ya jeshi la polisi, kwamba jeshi la polisi kwa mujibu wa katiba yetu limepewa majukumu makubwa kwa ajili ya ulinzi. Kazi yao pekee sio kufundisha kama walimu, kazi yao pekee sio kutibu kama daktari, kazi yao pekee sio kulima kama wakulima, kazi yao pekee ambayo inawafanya walipo mshahara na kutumia kodi zetu na sisi tukakubali, kazi yao ni kulinda raia na mali zao. Ikifika mahali hawalindi raia, hawalindi mali zao, ni wezi wa kawaida wanaoiba kodi za wananchi bila kufanya kazi waliotumwa. Na hili jeshi la polisi wanasema kwamba ni linahusika na mambo ya intelijensia, lakini linahusika pia na mambo ya security. Sasa hawa walinzi na security hawa wanalinda nini? Hapo ni pa muhimu, wanalinda nini? Kwa tafasiri nyepesi tu ni kwamba tekwa na polisi wapo, ina maana polisi wamegeuka, badala ya kulinda raia na mali zao, wameanza kulinda watawala waovu, watawala madikteta, watawala wenye roho mbaya, watawala wenye ushetani wa uhakika, watawala wasiomwogopa Mungu, watawala watokao kuzimu, watawala waliojisajili kwenda kwa shetani. Kwa mujibu wa katiba yetu inaeleza wazi juu ya habari ya mfumo mzima wa polisi kwamba polisi mkuu wao ni IGP na IGP huyu anateuliwa na rais. Tunaweza kusema polisi mkuu ni rais, kwamba yeye anaweza kuteua wengine, yeye hawezi kuteuliwa. Huyu ndio polisi mkuu mwenye uwezo kumtoa IGP huyu na kumweka huyu, mwenye uwezo kutoa mkurugenzi wa usalama wa taifa huyu na kumweka huyu. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kwa mfumo wetu polisi mkuu ni rais, na ukimpata polisi mkuu ni rais ambaye hajausomea hata upolisi, ni raia wa kawaida, hakuwahi kwenda depo wala hana mafunzo yote yoyote ya polisi, ataligeuza polisi liwe genge la watu wasiofuata mafunzo waliofunzwa, wanafuata idea za kwake za uswahilini wa mtaani, idea zake za kawaida. Ndio maana tulisema tunataka katiba mpya itusaidie katiba mpya hii kwamba kama ni IGP awe na prosesi nzuri ya kuteuliwa kwake, sio rahisi, lakini hata akiteuliwa iwepo tume maalum inayoweza kudiskasi na kumwona amedisqualify na kumtoa, sio tu mtu akilala akamuudhi IGP huyu, kesho namtumbua. Kwa IGP anaamua kuiweka mfukoni mwake taaluma aliyosoma na uwezo na kazi yake inayomfanya alipo mshahara, anaamua kuwa chawa atumikie mtawala ambaye hajawahi kusoma chochote kuhusu polisi. Amekuwa tu mwanasiasa, akavuka akaenda mahali, baadaye akawa rais. Kwa sababu kuwa rais si lazima uwe polisi. Kuwa rais qualification yake sio lazima ulipitia mafunzo ya kijeshi au ulipitia angalau mafunzo kidogo ya kipolisi. Why leo mtu ambaye ndio mkuu wa hawa waliosomea au yeye hajasoma kabisa? Matokeo yake ndiyo haya kwamba wanakuwa wanaogopa uteuzi, sasa wanaamua kujipendekeza kwa kufata mawazo ya mtu ambaye hata upolisi hana kabisa. Sasa bahati mbaya mkipata sasa rais ambaye ni mbaya au mkorofi, inaweza ikawa ni mbaya zaidi.
Akiwa na roho mbaya, akiwa na hasira za watu za kwake mwenyewe, anaweza kuwapeleka watu pabaya zaidi. Naomba nisome maandiko mawili magumu kidogo yamo ndani ya Biblia. Kwa wale ambao pengine ni wa imani nyingine mtanisamehe kidogo. Nisome Kutoka 22:18. Imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Kutoka 22:18 imeandikwa, usimwache mwanamke mchawi kuishi. Isaya 57:3 inasema, lakini ninyi karibuni hapa, enyi wana wa mwanamke mchawi, uzao wa mzinzi na kahaba. Maandiko yanaeleza juu ya habari ya mwanamke mchawi. Bible imesema usimwache kuishi. Kwa mujibu wa kitabu cha Kutoka sura ya 20 inaeleza juu ya habari ya amri 10 za Mungu, mojawapo ya amri usiue. Lakini kwa hapa Mungu amesema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Historia ya tawala nyingi za dunia, niongeza kibiblia sana. Historia ya tawala nyingi za kibiblia, waliokuwa na waangusha wenye nguvu sana ni wanawake. Ukianzia kwa Samsoni, mtu mwenye maguvu aliyekuwa anang'oa mageti, aliangushwa na Delila mwanamke. Adamu baba yetu wa kwanza kabisa aliangushwa na Eva. Sulemani aliyekuwa mtu mwenye hekima kubwa na tajiri duniani aligeuzwa mioyo na wanawake. Nataka kusema ni hivi, wanawake sometime mwanamke akiamua kuwa na roho nzuri, mtafurahia sana, mtaenjoy sana, mtapenda sana kama Maria. Mwanamke akiamua kuwa na roho mbaya ni mbaya kuliko mwanaume. Yaani mwanamke hata katikati, ama ni mwema sana ama ni mbaya sana. Bible inasema usimwache mwanamke mchawi kuishi. Na why inasema mwanamke mchawi, wakati wapo pia wanaume wachawi, wapo pia. Lakini inasema mwanamke mchawi akiamua kuloga, analogaga mpaka mimba ambayo haijazaliwa, hana huruma. Mwanamke akiamua kufanya ubaya ni ubaya kweli kweli. Mwanamke akiamua kuwa jambazi, jambazi kweli kweli. Wanasema ukivamia na mwanamke jambazi, usijikune hata kama unaoshwa, kwa sababu ataona kama unataka kuchukua kitu fulani, atakupiga risasi. Sasa ni kwamba mwanamke akiamua kuwa mbaya ni mbaya kweli kweli. Nchi yetu tuna bahati ya pekee ya kupata rais wa kwanza mwanamke. Tuitegemea huyu mwanamke angekuwa mzuri, taifa letu lingekuwa taifa bora kuliko mataifa yote ya Afrika Mashariki. Lakini kama akiamua kuwa mbaya, tushuhudie matukio ya kutisha na ya hovyo kama haya. Biblia inasema mwanamke mchawi usimwache kuishi, mwanaume mchawi umwache kuishi, kwa tafasiri fupi, kwa sababu hajasema usimwache mchawi kuishi, imesema mwanamke mchawi. Kwa hiyo inaonyesha wazi kwamba wanawake wakiamua kuwa wema ni wema kweli kweli, wakiamua kuwa baya ni wabaya kweli kweli. Sasa mimi nasema tunahitaji sasa kuliombea taifa hili, hasa kwa polisi mkuu, labda roho yake itakuwa ni nzuri ili asielekee kwenye ubaya. Akielekea kwenye ubaya, hatuko salama hata kidogo, chini ya mwanamke. Mwanamke akiamua kufanya jambo lake kama la uovu ni mwovu kweli kweli. Sasa kwa ujumla, unaweza ukawaza tu juu ya habari ya watu wanaotekwa hawa. Watu wengine wametekwa, hatujui wako wapi. Wengine wametekwa, tunajua wako wapi. Yani kwa mfano kuna mtu alitekwa akarudi, kwa ni shahidi wa kutuambia wanakoendaga wanaotekwa. Ni shahidi wa kutuambia ukitekwa unapita wapi, unapelekwa wapi, unakutana nani. Ni muujiza unaoishi. Anasema kwamba alitekwa akapelekwa Arusha. Tujiulize, why Arusha wakati ilikuwa atakiwa aende moja kwa moja Katavi, kwenye poli, kwenye msitu wa fisi, akaliwe, ushahidi usiwepo kabisa. Kuna msitu wa Selous pia kuna fisi wengi mahali na wenyewe pia kuliwa kule. Sasa why Arusha? Arusha kuna nani? Tujikumbushe kidogo, aliyemteka Roma Mkatoliki ni nani?
Aliyekuwa anateka paka kina Manji ni nani? Na why leo kwa hisia za zamani zile zile za mtekaji wa zamani yule yule yuko Arusha sasa, watu wanaenda kupelekwa Arusha kwanza na wanatupwa. Ni amri ya nani? Na hawa wanaeleza, kwani wasianzie hapo? Kwa sababu ukianza kuwaza kwamba kwa huyu anieleza huyu, unaanza kuwaza kwamba watu wanajiteka kweli? Hapana. Kuna mmoja amesema alitekwa na watu, hajajiteka mwenyewe. Ehe, watu watekwa na CCM kweli? Unawaza hapana, huyu CCM wanadai kwamba wanaweza kupoteza watu, mbona aliyekuja hakuwa na mavazi ya kijani eh? Wameteka watu gani? Chadema wameteka kweli hao? Yaani Chadema wateke mtu wasigundulike kwa jeshi la polisi, hata kufungiwa mikutano au chama kafutwa. Ametekwa na wahuni. Wahuni hawa ni kina nani kwenye nchi yetu wasiojulikana? Kwa namna polisi ambavyo imekuwa inalaumiwa kiasi kikubwa hiki, singeshawapata zamani. Sasa kwa nini tuendelee kuteseka katika mazingira haya wakati wahusika wanajulikana? Polisi wanajenga chuki kubwa kwenye jamii. Watu wataona jeshi la polisi au kazi ya polisi ni kazi ya unyama, ni kazi ya ushetani, ni kazi ya kwenda kuzimu, ni kazi ya mtu asiyefaa kwenye jamii. Hata akifa msiende kwa maziko yake, kwa sababu hali hii anaifanya sio jambo la kawaida, ndugu zangu. Mtoto wa mtu kupotea, huyu mama au mdogo wake au babu yake atawaambia na wengine vizazi na vizazi, watasimuliana kwamba fulani aliendaka wapi, watasimuliana kwamba alitekewa na jeshi la polisi. Sasa kwa mazingira haya hatuwezi kuwa salama hata kidogo. Nataka niseme maneno mawili tu ya haraka haraka nimalize kabla dakika zangu hazijaisha. La kwanza niseme kwamba kama ikifika wakati watu wakaogopa kufa, tutakuwa salama. Kama ikifika wakati watu wasiogope kufa, hatuko salama. Mambo makubwa yanaweza yasitokee, hasa ya uhalifu, kwa sababu watu wanaogopa kufa, na serikali ina nyenzo za kuwatisha watu ili mtu mbaya muue. Kwa hiyo watalazimika kuogopa kufa kwa sababu wanajua serikali ina nyenzo ya kumfanya mbaya apate mauti. Sasa kwa kifupi ni kwamba kuna jamaa mmoja aliwahi kuwa na jeshi la wagonjwa wa kansa. Yeye aliamua kuwa na jeshi la wagonjwa, watu ambao wanajua watakufa sio muda mrefu. Akachukua wagonjwa wa kansa wote akawa training, halafu akawa na jeshi lake hilo lakini wagonjwa wa kansa, unajua hawa hawatapona. Kwa lile jeshi lilikuwa kali sana na lilikuwa inaogopwa sana kwa sababu hawa wagonjwa wa kansa hawa hawaogopi kufa. Kwa hiyo wakienda vitani, unapiga risasi wanakuja, unatega mabomu wanakuja, wanajua tusipokufa tutakufa tu kesho. Kwa jeshi hili lilikuwa kali mpaka wengine wakamuuliza jamaa, jeshi lako mbona ni kali sana, linapigana sana, haliogopi sana? Wakasema jeshi langu mimi nikiweka watu ambao hawana kansa wanaogopa kufa, hawatapigana vita vizuri. Naelewa hili jeshi naliweka hapa watu wenye kansa ambao watakufa sio muda mrefu. Kwa hiyo wanachagua kufa sasa hivi kwenye kupigana au kufa baadaye. Na sisi tukifika mahali kuwaza kwamba hata nisipokufa leo naweza kufa kesho, kwa maana kwamba ni afadhali angalau unakufa unapigana, utaokota maiti yako, watajua kaburi la babu au la baba lilikuwa liko pale, kuliko kubaki kuwa salama hupigani, lakini mwisho wa siku ukatekwa ukapotea, hata kaburi lako halipo tena. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba hiyo hofu inaanza kuingia kwa watu, nani yuko salama? Sasa tuamue kufa sasa hivi au baadaye. Hiyo hofu ya kufa ikiondoka, taifa letu haliko salama. Miaka ya nyuma kidogo kwenye historia ya Ukristo, nadhani kwa watu ambao wanafahamu vizuri historia ya Ukristo, miaka karne ya kwanza na karne ya pili mpaka ya tatu, Ukristo ulivyokuwa umepamba moto duniani chini ya himaya ya Rumi. Warumi walikuwa wamekataa hiyo mambo ya Ukristo kuendelea, wakaua Wakristo wengi sana, watawala kama kina Trajani wengine wote, kwa wasomaji mnawafahamu. Ikafika mahali Wakristo hawa wako tayari kufa kwa ajili ya kumfia Yesu, wako tayari kufa kwa ajili ya kumfia Yesu. Wanaambiwa mkane Yesu, ninasema mimi siwezi kukana, niue tu. Wakawa wanauawa wengi, lakini wanazidi kuongezeka na hawamkani Yesu. Wako tayari kupigania Bwana wao wanayemwamini. Kwa hiyo akatokea mfalme mmoja aliyekuwa anapigana vita sana, anaitwa Mfalme Konstantini. Sasa Mfalme Konstantini alipoona hiyo idea ya Wakristo kwamba hawa wako tayari kumfia bwana wao, akasema, bwana, Wakristo hawa sio wabaya hawa, naomba niwakubali, naomba mimi niwalete, kwa sababu kama wako tayari kumfia bwana wao, na mimi naomba niwakubali, niwe mwenzao, niungane nao, wawe watu wangu, ili siku nikipata vita wawe tayari na mimi kunifia. Kama wataka kumfia bwana wao, na mimi wataka kunifia. Kwa hiyo naye anatafuta jeshi imara lenye uwezo kumfia bwana wake, lenye uwezo kumfia mfalme wake. Sasa akawapata, ndio Kristo ukaanzia hapo na Ukatoliki. Lakini kifupi ni kwamba ikifika mahali mtu akawa tayari kufia anachokiamini, kwamba hana hofu tena kufa, ni afadhali pengine anachokiamini, hatuko salama. Nchi itaingia kwa machafuko makubwa mno, kwa sababu kale kahofu kanawafanya wasikilize polisi, kanawafanya waogope wanajeshi, kanawafanya waogope mahakama, waogope kwenda mahabusu, kanawafanya waogope. Lakini kahofu akiondoka, hakataogopa chochote. Watu wakiamua kuandamana uje na mabomu sawa, wakiamua kupigania jambo lao uwe mmoja, wanakuja wengine wengi. So simply ni kwamba naomba swala la kuua watu na kudhalisha ujasiri, nadhani tulipunguza kwa nchi yetu, bado tunahitaji kuendelea mbele, vizazi vijavyo vikute nchi yetu iko salama zaidi. Kwa hiyo mimi nimalizie kusema tu dada Maria kwamba mfalme mmoja naweza kusema tu kwamba tunahitaji nadhani kupiga kelele zaidi kwa kila namna ya mtu anavyoweza. Wanasheria wapige kelele kwa namna yao, wanasiasa kwa namna yao, na sisi watu wa dini sisi tupige kelele kwa namna yetu. Mimi Jumapili hii nitakuwa na maombi, na maombi haya yatakuwa ni maombi kwa sababu sisi tuna kazi mbili wachungaji ambazo ni za muhimu sana kwetu, sisi tuendelee kuwa wachungaji. Kazi ya mchungaji ni kuambia, na kazi ya pili ya mchungaji ni kuwaombea. Kwa hiyo kuna wakati unaamua kuombea na kuna wakati unaamua kuambia. Hata ukienda kanisani utaambiwa kwanza kama ni uovu wako, kama ni mema yako, alafu baadaye utaombewa. Kwa kazi yetu sisi pia ni kuambia na kuombea. Watu wengi wana challenge kwa maombi ya nini? Maombi ni ya muhimu sana. Maombi haya tutaomba ushetani uliovamia taifa letu uondoke nchini kwetu. Tutaomba pia namna ambavyo watu wamekuwa bongolala, wamelazwa akili hawatafakari. Tuombee waamke, Watanzania waamshwe. Pengine ile ya kupita mwenge kila mwaka, kale kamoshi kamefanya watu akili ziwe ndogo. Mtu anatekwa binadamu, mnatulia. Mtu anatekwa mnanyamaza. Maombi ya Jumapili hii utaombea pia hiyo pepo au ushetani wa kuteka watu. Kama kuna nguvu za giza zimevamia taifa letu, basi tutaomba kwa ajili ya hilo. Lakini cha pili, tuombe pia Watanzania waamke, ufahamu wao, wajitambue, waweze kudai haki zao. Mungu akubariki sana dada Maria na ndugu zangu wengine ambao mko humu ndani, ambao mna nia njema, sio nyie manyoka, lakini wengine, Mungu awabariki sana kwa ajili ya kupigania taifa letu. Hatuna sehemu nyingine ya kuishi zaidi ya Tanzania. Tunalipenda taifa letu, tunapenda watu wote, lakini tuishi maisha ya utu, tusioneane. Kila mtu apewe heshima yake. Mungu awabariki sana, asante sana kunisikiliza.